Queen Darleen ametupostia boyfriend wake mpya, kwa lugha nyingine ama kwa tafsiri nyingine ni design fulani hivi ametutambulisha. Je, ina maana ni rasmi sasa Queen Darleen ameachika kwenye ndoa yake, hayupo tena kwenye ile ndoa, ameachana na Isiaka Mtoro? Je, Queen Darleen amemwachia Sabra ndoa yake? Maana haya maisha watu wengi sana walikuwa wanamwambia kwamba Darleen aweze tu kunawa mikono amwache Sabra, kwa sababu sasa kulishaanza kutokuwa na amani, yani hawaishi vizuri, wanapatana baada ya miezi kadhaa wanakuja wanakorofishana, ndoa inakuwa inavunjika, wanakuwa narudi kwa watu. Wakaanza kumshauri kwamba unaonaje Darleen ukaachana tu na hayo mambo ukatafuta wa kwako peke yako. Bana. Sasa kupitia kwenye Snapchat yake Darleen kuna kitu ambacho amekiposti na yuko na mwanamume fulani hivi, na unaona kabisa ni kama maeneo fulani ya chumbani, na wala hajavunga, ameenda direct to the point, ila kidogo mashaka ameniingia, kwa sababu mara nyingi sana wasanii kama hawa wakiwa na jambo lao lazima tu kiki za namna hii wazianzishe, kwa sababu ndio aina ya kiki ambayo inamfanya mtu wa trendi zaidi. Na unapomzungumzia Darleen, story nyingi sana kwake ambazo zilikuwa zina trendi ni kuhusiana na ndoa yake, na watu wengi sana walishamfahamu pia Isiaka Mtoro mume wa Darleen kupitia Queen Darleen, walishamfahamu mke mwenza wa Darleen kupitia Queen Darleen. Kwa hiyo unapozungumzia ndoa yake ni habari ambazo watu wengi sana huwa wanazipenda. Kwa hiyo pengine kuna namna hapa ambayo ametufanyia Darleen. Unakumbuka nilikusogezea story nikakwambia Darleen ametuthibitishia kwamba yuko single, kwa sababu aliandika ujumbe akasema kuna muda unakuwa single mpaka sehemu zako zile zinahisi umekufa. Aliposti hivyo. Sijakaa sawa, nimetoka kuchungulia sasa hivi Snapchat, Queen Darleen ameposti picha akiwa kwenye kumbato fulani hivi na mwanaume ambaye tumeshindwa kumfahamu kwa sababu hajamuonyesha uso. Sasa huyu ni Isiaka Mtoro kweli? Ameandika, nyie sijui na huyu ni wa nani jamani, mi ndio nishapenda yani. Unaona, yani anatuambia kwamba hajui na huyu ni wa nani kwa sababu yule alikuwa wa Sabra. Huyu anatuambia hajui wa nani ila ndo hivyo ameshapenda. Amesema nyie sijui na huyu wa nani jamani, mi ndio nishapenda yani. Kwa hiyo ameingia kwenye huba zito na huyu mwanamume ambaye hatujajua bado ni nani, ila ni hapa unaona kabisa kwamba hata juu huyu mwanamume akuwa amevaa shati even vest, kwa sababu ni bega lake hapa ambalo tunaliona na ili kumbatio zito kabisa Queen Darleen akiwa amejiachia kabisa kwa huyu mwanamume ambaye anatuambia hajui kama ana mtu mwingine ama ni vipi, ila ndo ameshapenda. Hajaishia hapo, Queen Darleen ameandika tena, bora mimi sina hata nyota yenyewe, sijui ni mtagi yule kenge aliyeniacha kisa nyota, sema waganga mtatutoa roho. Alikomenti, I mean ameandika hivyo kwa maana kwamba bora yeye hana nyota yenyewe. Sijui kama ni maneno na unaweza tukaongea hivi, kumbe vitu ambavyo anaviandika hapa ni lyrics zinazopatikana kwenye wimbo. Kwa sababu pia unajua napata wasiwasi kwa sababu Queen Darleen wiki chache zilizopita, sema tu sikusogezea hii story, ila nilimuona yuko studio anafanya kitu fulani, anapika kitu fulani. Kwa pengine kile kitu kimeshapikwa, kimepikika, sasa hivi anataka kukiachia, kwa hiyo anakuja na hivi vitu hivi hivi hivi, kwamba yani yupo kwenye huba zito, anakwambia bora mimi sina nyota yenyewe, sijui ni mtagi yule kenge aliyeniacha kisa nyota. Kwani watu walikuwa wanasema kwamba Isiaka amemfuata Darleen kwa sababu ya nyota, na ni kweli mara tu baada ya Darleen kuolewa na Isiaka ndo tukamfahamu Isiaka, lakini pia hata Sabra tukamfahamu kupitia Darleen na kadhalika. Hakuishia hapo, Darleen aliendelea kuandika, mtanisamehe jamani, sijawahi penda kama ninavyopenda sasa, siwezi kuacha liwalo na liwe, mko in love. Kwa hiyo anakuambia kwamba hajawahi penda kama alivyopenda sasa hivi, na huyo mwanamume ambaye yuko naye bado hatujajua ni nani. Anakuambia hawezi kumwacha liwalo na liwe, ila ndo hivyo hivyo, yani amesha fall in love na yuko in love, yani ameshapenda. Hizo ni posti ambazo zinapatikana kupitia Snapchat yake Queen Darleen OG kabisa.
Nakumbuka watu wataanza sasa hivi kuanza kufukua makaburi, watamwambia hata yule mtoro pia ulikuwa unatuambia hivi hivi, kwa maana ya kwamba hujawahi kupenda, sijui ndo kwako peke yako, roho yako umwachi na kadhalika. Leo hii tena unatuambia maneno haya. Sasa haikuishia hapo, Darling ameweza kuposti video akiwa anaimba singeli, na najaribu kuisikiliza sauti hii kwa makini, ni kama sauti yake kabisa. Huenda kuna wimbo ambao anatarajia kuuachia wa singeli. Hapa kuna mawili. Huenda ni kweli Darling ameingia kwenye huba lingine, yupo kwenye huba zito kabisa, ameiacha ile ndoa yake, yupo na mtu mwingine huyo, ama anafanya hivi ni kiki tu za wimbo ambao anakaribia kutoa, kwa sababu pia kuna video kadha wa kadha ambazo amezirekodi akiimba singeli ambayo maneno yanaonyesha kabisa ni kijembe kwenda kwa mke mkubwa, yani ni kama vijembe fulani hivi kwenda kwa Sabra. Anakuambia kugombania mabwana sitaki, kwanza shoga yangu levo zangu huzipati, mi wa milioni we wa laki, na vitu vingi vinavyofanana na hivyo ameimba. Kwanza kugombania mabwana sitaki kwenye huo wimbo hivyo ni singeli, ni singeli, sio maadhi ya singeli, yani ni singeli kabisa ambayo anaimba. Lakini pia hata ukijaribu kusikia sauti ni kama sauti yake kabisa, japokuwa hatujawahi kumsikia akiimbaga huo mziki, lakini mwanamuziki anaweza akatujia na radha yoyote ile. Darling anaimba kila aina ya mziki, kwa hiyo this time ameamua labda kutujia na hivyo. Kwa hiyo maneno yanayopatikana humo anazungumzia kwamba yani kugombania gombania watu hataki kabisa, kwa sababu hata level zake ni za juu kabisa. Yani kwanza hata level zangu huzipati, yeye wa milioni wewe wa laki. Hapa ni nani ambaye anampa hiki kijembe na kumwambia kwamba gombania hataki? Ina maana ametoka huko kwa sababu kulikuwa na ugomvi mkubwa, yeye na mke mkubwa hawakuwa sawa kabisa, na ndo huenda ndo kitu ambacho kilikuwa kinamstress sana Isihaka, na pengine ameamua kufanya maamuzi magumu ya kubaki na mtu mmoja kwa sababu hakuna amani, yani ndoa yao mara ife mara irudi mara ife mara irudi. Kwa hiyo anakuambia kugombania hataki kwa sababu level zake pia hata huyo mwenzake hazipati, yani wa level wa juu. Familia Diamond Platnumz tunafanya mchezo wewe. Kwa hiyo huyu ni Darling ambaye ametuambia maneno haya, ni design fulani hivi kama yupo na mtu mwingine kabisa kwenye mahusiano ambaye bado hatujamjua mpaka sasa hivi. Je, kuna ukweli katika haya? Hisia zako zinakwambiaje mdau wangu? Yani unapoangalia mambo kama haya, japokuwa Darling si mtu wa kike kivile, mara nyingi huwa yuko straight sana, lakini sasa kwa haya yanayotokea unaweza ukaona kabisa. Na kupitia Instagram kule Insta story yake nimejaribu kwenda pia kuona kama navyo amevipost, kwa sababu Instagram kule ndo vitu huwa vinasambaa haraka mno kuliko Snapchat. Snapchat mpaka mtu ajue kwamba kuna kitu kimepostiwa inakuwa ni shida sana, lakini kule kupitia kwenye Instagram page yake Insta story, Darling ameposti hii ambayo inayosomeka kwamba bora mimi sina hata nyota yenyewe, sijui ni mtagi yule kenge aliyeniacha kisa nyota, sema waganga mtatu toa roho. Hii ndio aliyoiposti kwenye Instagram page yake, na hata Insta story pia ipo, lakini hizi nyingine hajaweza kuziachia, labda baadaye kidogo tutaweza kuziona. Wewe unafikiria nini? Ni kweli Darling ameachana na Isihaka? Sababu alianza kutuambia kwamba kuwa single kwa muda mrefu, lakini sasa hivi anatuambia kwamba yupo na huyu mwanamume ambaye hataki kujua hata ni wa nani, yeye ndo kashazama mo. Anakuambia sijui na huyu ni wa nani, kwa sababu yule alikuwa na mtu, na ndio maana competition zilikuwa haziishi, magombano yalikuwa hayaishi. Kwa anauliza na huyu wa nani, kwa sababu yeye ndio ameshapenda. Je, hili ni huba lingine? Je, huyu ni mpenzi mpya wa Darling ama ni kitu gani ambacho tunakishuhudia? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.